Karibu tena mwanamichezo mwenzetu, karibu. Hii ni Data Sports no bla bla, na mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J, ndio nahodha wako wakati huu, lakini siko peke yangu, niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, na tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa hawa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1, floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Habari kubwa wakati huu ni Young Africans baada ya kushinda mabao 4-2 dhidi ya Dodoma Jiji na kutangazwa ubingwa. Ramadhani Mbwaduke, bana, kongole tunawapa wananchi baada ya kutoa ubingwa mara 29 wa NBC Premier League, lakini baada ya kuifunga Dodoma Jiji.
Naam, naam. Hakika. Yes.
Tuanzie kwenye mchezo husika ambao Young Africa wametangazwa ubingwa kwenye huo mchezo baada ya kushinda mabao 4-2.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa ujumla dakika 90 zilikuwa ni za aina gani?
Dakika 90 za mechi hizi zilikuwa za kuvutia na kusisimua sana kiasi kwamba wakati mechi inaendelea kuna nyakati ilifika uone kwamba nani atakuja kushinda katika mechi hii.
Ndio. Ndio.
Ijapokuwa kwenye makaratasi kabla ya mechi matarajio makubwa na hasa Yanga walivyokuwa wakijimwamba fai ni kwamba piga huo wanaenda kuchukua ubingwa huu kupitia kwa Dodoma Jiji kwa kuwafunga, maanake wanaamini wanaenda kushinda, kwa sababu kumbuka kabla ya mechi hii Yanga walikuwa tayari wana pointi 71, lakini Dodoma Jiji wana pointi 31.
Ndio. Ndio.
Sasa Yanga walikuwa wanahitaji mechi hii kushinda kwa sababu walikuwa wakipata pointi 3 tayari wanatangazwa mabingwa.
Ndio.
Kivipi? Wanatimiza pointi 74 ambazo hakuna timu inaweza kufikisha. Wanaofuatia kwa karibu ambao ndio wa kwa challenge kuelekea ubingwa, Simba wana pointi 67.
Ndio.
Wamebakiza mechi mbili. Wakishinda zote mechi mbili, pointi zao watatimiza 73. Sasa Yanga ilikuwa wakishinda wanatimiza pointi 74 wanakuwa mabingwa. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi muhimu sana kwa Yanga, lakini kwa Dodoma Jiji hali kadhalika. Dodoma Jiji wakati wakienda uwanjani walikuwa na pointi 31.
Ndio.
Baada ya kufungwa wamebaki na pointi zao 31.
31.
Sasa 31 sio sehemu salama sana. Unajua kwa sababu gani? Wa mkiani hapa tunazungumzia Ruvu Shooting wana pointi 20.
Low shooting. Ndio.
Timu ya pili kutoka mkiani Polisi Tanzania wana pointi 22.
Polisi. Yes.
Polisi wamebakiza mechi tatu. Wakishinda mechi zao zote tatu wanakuwa na pointi ngapi? 9.
9.
9 ukijumlisha pointi 22 na kwa pointi 31.
Ndio.
Maana wanaifikia Dodoma Jiji. Kwa hiyo nao watatamani walikuwa ni wazi kabisa wanaitaka hii mechi washinde ili wajiondoe katika harakati za hatari za kucheza playoff.
Ndio.
Inawezekana kwa pointi zao 31 wana kazi rahisi kujikwamua kwamba wasishuke daraja, inawezekana.
Ndio.
Lakini wako hatarini kuingia kwenye kundi la playoff. Playoff ni kivipi? Ni kwamba unajua timu mbili zinashuka daraja straight moja kwa moja.
Ndio.
Moja tayari ambayo ni Ruvu, lakini kuna mbili za kutoka chini. Yaani baada ya mbili za kutoka chini, ya tatu na ya nne ya kutoka chini, si ndio?
Ndio.
Maana yake tunazungumzia timu namba 15 na 14 zinaenda kucheza playoff, ambazo itakayofungwa itaenda kucheza tena playoff na timu itakayocheza playoff daraja ya kwanza zitakutana, alafu moja ndo itakayobaki ligi kuu.
Ndio.
Kwa maana ikiwa ile iliyobaki iliyokuwa ligi kuu tutaita neno kubaki, inayotoka kwenye ligi daraja la kwanza tutasema imepanda kuungana na zitakazokuwa zimepanda rasmi ikiwamo JKT Tanzania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapa nadhani tumeelewana. Kwa hiyo Dodoma Jiji pointi zao 31 hawako sehemu salama sana ya kutocheza kuepuka playoff. Kwa hiyo mechi walitaka, na ni kweli uwanjani tangu dakika ya kwanza wanaonekana Dodoma Jiji wanaitaka mechi hii.
Ndio.
Walicheza vizuri sana kwa maana ya ushindani ule. Lakini bahati mbaya sana walikutana na Yanga ambayo iko na utajiri wa kikosi. Mabadiliko kadhaa, ameanza mtu kama Dumbia leo hii, mchezaji kama Dumbia leo amecheza dakika zote 90, hakuwa amewahi kucheza kabla hapo, kwa sababu rekodi zinaonyesha alicheza mechi dakika 8 tu kabla ya hapo katika ligi kuu.
Ndio.
Lakini amecheza dakika 90. Lakini pia na wachezaji wengine kadhaa ambao hivi karibuni wamekuwa si mara kwa mara wanaanza, akiwemo Zawadi Mauya, si ndio? Lakini kiwango kilichoonyeshwa cha ushindani haswa na Dodoma Jiji, mwisho wa siku Yanga wakapata walichostahili.
Ndio.
Lakini kama unakumbuka mechi ilikuwa kuvutia sana kwa sababu Yanga walitangulia kwa bao lililofungwa na Kennedy Musonda ambalo lilitokana na jitihada za kitimu.
Ndio.
Juma Shaban alifanya vizuri mpira, walirecover mpira akafanya vizuri, akampasia Musonda, Musonda akampa Aziz Ki, Aziz Ki akamrudishia Musonda akafunga bao safi sana, si ndio? Lakini baada ya bao hilo Yanga walikuwa kama na kurelax fulani, wanaona hii mechi ishaisha, wanacheza tu, wanacheza vizuri, lakini ni kana kwamba kuna mentality za kwamba hii mechi tushashinda.
Tushaimaliza hii.
Matokeo yake wakatumia nafasi hii Dodoma Jiji, wakawa mipira 50 kwa 50 yote wanaiwai wao, wanakimbia zaidi, ikawalipa, wakafunga mabao safi sana, likiwemo la kwanza alofunga Collins Opare la kichwa, lakini lingine alokuja kufunga Saif Karihe, bao zuri sana ambalo mtu ambaye hajatazama mpira vizuri, mtu ambaye amezoea kulalamikia lalamikia makipa anaweza kamlaumu Metacha.
Wanaiwai wao, yes. Yes.
Lakini kimsingi mpira ulivyopigwa Metacha pale kwa nafasi aliyokuwepo, hata angeruka vipi, tumsifu mpigaji.
Kwa hiyo mzee wa data, wewe umlaumu Metacha, watu wanalalamika bwana mzee wa data, Metacha anaruka kaeka mikono namna hii eh?
Siwezi kumlaumu. Hao wanaolalamika hao wakafanya marejeo ya video tena.
Ndio.
Kuna wakati mwingine unajua sio kumlaumu kipa, unatakiwa umsifu aliyepiga mpira. Yaani kuwe na hulka hiyo.
Sawa, hata aonyeshe kidogo asafiri mzee wa data, useme bwana umefungwa lakini ulijishughulisha.
Sasa nisikilize vizuri.
Ndio.
Kwa nini kipengele cha kusifu aliyepiga watazamaji wengi wao, maana sije nikasema wote. Yaani kuna mipira mingine wakati mwingine kabla hujalaumu, kwanza msifu aliyepiga, kapiga vizuri. Kuna hatari yule aliyepiga mwenyewe ukimwambia rudia tena akapata shida.
Usijisifu na mbio, msifu unaokimbiza. Ndio.
Kapiga vizuri, vizuri sana kiasi kwamba Metacha kwa alipokuwa, maana yake atakuwa limtime.
Okay.
Unajua kutokea upande aliokuwepo kupiga mpira wa namna ile ni migumu kuicheza.
Ndio.
Wewe uliinuka sana kiasi kwamba yeye kwa alipokuwa vyovyote wanasema angefanya sijui mkono hivi, angefanya sijui hivi pale, kwa mimi nilivyoona. Sasa hii maoni yangu, maanake sasa tusifundishane jinsi ya kutoa maoni.
Ndio.
Hao wanaomlaumu si wakatazi, ila mimi kwa mtazamo wangu, kitu cha kwanza ningemsifu aliyepiga.
Okay.
Hapa nazungumzia Seif Karihe, kwa sababu wapo baadhi mipira kama ile apige Baleke, apige Chama, apige Mayele, apige yani wale waliozoeleka wale kwenye timu hizi kubwa kubwa, pengine ingekuwa rahisi zaidi kusifu, kiasi kwamba utasikia ule mpira uliopigwa ule mipira hujui kidunde na kwa migumu, kwa hiyo unasifu mpigaji.
Ndio. Ndio.
Sasa akipiga mwingine kama Seif Karihe wa Dodoma Jiji, kusionekane kuna ugumu sasa wa kumsifu aliyepiga.
Anaonekana
Halafu kutoka hapo sasa ndo tunaweza tukaja sasa huko kwa Metacha Mnata.
golikipa.
Mwisho wa siku golikipa, mpira ukienda wavuni, we kazi yako sikuzuia kila mpira unaokuja usiingie wavuni. Kwa misingi hiyo utaachaje kumlaumu? Kazi yake sikuzuia mipira isiingie wavuni, na ule pia alitakiwa uzuie.
Ndio.
Je, hilo utaacha kumsifu mpigaji? Kuna mipira mingine, kitu cha kwanza tumsifu mpigaji. Mimi nafikiri kwa maoni yangu mimi nasisitiza, silazimishi watazamaji wako kwamba nao wawe na maoni kama mimi.
Ndio.
Mimi nilivyoona, kitu cha kwanza big up kwa Seif Karihe, alipiga vizuri sana.
Okay. Ndio.
Sasa baada sasa ya kufungwa Yanga kutangulia kwa mabao 2-1. Unajua Yanga mara kadhaa wamekuwa wazee wa comeback.
Yes.
Hata mechi ya mwanzoni kabisa mwa ligi walicheza dhidi ya Polisi Tanzania. Walitanguliwa kufungwa bao na Salum Kipemba, walikuja wakasawazisha wakashinda 2-1.
Ndio.
Kwa hiyo comebacks Yanga wamekuwa wakizifanya fanya. Sasa na leo ilitokea hivyo. Walitangulia Dodoma Jiji wakasawazisha, wakaja wakapiga la pili. Uwanja ambao ulikuwa kwa kiasi kikubwa umejaa kijani na njano, ukiwa na maandishi mengi tu ya kuashiria kwamba leo ndo siku ya ubingwa, leo ndio leo, aelekejiwe, leo ndio kivumbi na jasho.
Leo siku ya ubingwa, leo ndio leo, asiye na mwana haeleke jiwe. Ndio.
Kilionekana kama kinataka kuwapalia hivi.
Na nilipopigwa goli la kwanza, naona pia viongozi wa Yanga wakasimama, kivumbi na jasho watu wanaimba.
Kukawa yes.
Alafu ghafla watu wakatia mchanga.
Na sio viongozi tu, walikuja na familia, wengi wao walikuwa na watoto wao, wamependeza kwa mavazi ya kijani na njano, wananchi.
Ndio. Yes.
Lakini ilipokuja kupigwa la Collins Opare, wakatulia kidogo.
Ona inawezekana.
Wakati wao wanaenda nafasi wanazitengeneza Yanga mfululizo, ila hawafungi. Mara likaja kufungwa la Seif Karihe, hofu ikatamalaki.
Goli la pili. Ndio.
Lakini Yanga wanajivunia, wana kikosi bora sana, wachezaji wengi wanafanya maamuzi. Mwisho wa siku wakapata ushindi uliostahili kwa mabao ambayo wafungaji wake sasa wamefunga, yani ukimwondoa Kennedy Musonda, mabao matatu yamefungwa na weaker foots, tunasema miguu isiyokuwa na nguvu kwa wahusika. Unajua kila mchezaji ana mguu wake ambao ndio wenye nguvu zaidi kuliko maana tusiseme wamefunga kwa miguu sio yao.
Yes.
Miguu yote ya kwako.
Miguu ya kwao. Yes.
Ila miguu yenye nguvu. Hapa tunazungumzia Faridi Musa, mguu wake wenye nguvu unajulikana ni wa kushoto.
Yeah, mguu wa kushoto, yes.
Mudathiri Yahya wa kulia.
Mguu wake wa kulia ndio.
Sasa mabao mazuri yaliyofungwa na Mudathiri Yahya mawili, Mudathiri Yahya Abbas, bao zuri lilofungwa na Faridi Musa ni kwa miguu isiyokuwa na nguvu kwao, kwa maana kwamba bao alilofunga Faridi Musa ni kwa mguu wa kulia katika mazingira magumu kabisa, tena ambayo kama mpira angepiga chini pengine ungemgonga mtu, ungemgonga mchezaji mmoja wapo wa Dodoma Jiji, kwa sababu kina Nsata, kina Kibacha, kina Mgeveke, Mgevinyo aka walikuwa wanakaa vizuri tu, lakini akaupiga ukainuka, kadri unavyoenda ukawa umepaa hivi kana kwamba ulideflect, kama ulimgonga mtu, lakini hapana, ulienda vizuri kabisa Kwenye paa la nyavu, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini Mudathir Yahya Abbas mabao yote kafunga kwa mguu wa kushoto, ambao yeye mguu wa kushoto sio wenye nguvu zaidi kulinganisha na wa kulia, na sio tukafunga, amefunga vizuri sana, likiwamo lile la kwanza ambalo amechagua, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini la pili kwake, ninaposema la kwanza kwake, maana la kwanza la Yanga ni Musonda
La kwanza kwake, la pili kwenye mchezo.
kwenye mchezo, yes, lakini la pili kwake alimfinya mtu akambwaga mtu chini, si ndio?
Ilikuwa la nne kwenye mchezo.
Alafu akafunga, na alimbwaga nani? Namba 8 mgongoni. Hapa tunazungumzia Joram Mgeveke, akafunga bao zuri sana kwa mguu ambao hauna nguvu wa kushoto.
Jola Mgeveke. Ndio.
Mwisho wa siku wakapata ushindi uliostahili wa mabao 4-2 kwa sababu mechi nzima kwa ujumla pamoja na ushindani uliotolewa na Dodoma Jiji, mwisho wa siku narudia tena ile neno, ubora wa mchezaji mmoja mmoja, Yanga kwa vizuri zaidi.
Ndio.
Wakawa wamemiliki mpira kwa asilimia 59, yani takwimu zinaunga mkono ushindi wa Yanga.
Ndio.
Wamepiga mashuti 17 dhidi ya mashuti 6 ya Dodoma Jiji.
Ndio.
Dodoma Jiji mashuti 6, 4 walilenga lango, ambao mawili kati yao ndo mabao, mawili amecheza Metacha. Lakini wana mashuti mengine mawili yalitoka nje ya lango. Kwa hiyo mashuti 6. Yanga mashuti 17, 8 yamelenga lango, 9 yametoka nje.
Ndio.
Yakiwamo ambayo pengine unaweza kusema yalikuwa mabao rahisi zaidi. Sasa Mayele naye ana tatizo sometimes, unapoona hili bao eneo hili rahisi kwa Mayele kufunga, wakati mwingine zinamkatakataa hivi.
Yeah, ni kweli.
Ngumu ngumu ndo anazotupia. Sasa leo zilimkuta za namna hiyo hakufunga. Lakini mwisho wa siku ilikuwa ni teamwork, lengo lilikuwa ni ushindi ili watoe ubingwa, wakatoa ubingwa waliostahili kwa ushindi waliostahili wa mabao 4-2 kutokana na kiwango walichoonyesha.
Yes. Ndio. Sawa. Bado tunabaki kwenye huo huo mchezo, Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, baada ya dakika 90 sasa kutamatika na rasmi Yanga Afrika ndio mabingwa wa NBC msimu wa mwaka 2022 2023.
Yeah. Ndio. Ndio. Yeah. 23. Yeah.
Dodoma Jiji kwa upinzani walioonyesha kwa Yanga, unadhani hii mechi ya leo ilistahili kusema yes, hii mechi bwana imepigwa ya wanaume na Yanga Afrika walistahili kutangazwa ubingwa kwenye mechi hii?
Yeah. Ndio. Maelezo yako yote uliotoa ni sahihi na mimi nayatoa hayo hayo.
Ndio.
Ni kweli walionyesha show ya kibabe, show nzuri, walicheza vizuri. Ndio maana ikafikia mahala walikuwa wanaongoza 2-1.
Ndio.
Ndio maana ilifikia mahala wao ndio walikuwa wanaiteka mechi kwa sababu walikuwa wanafika kwa usahihi, wanakimbia zaidi. Ila tu wameikuta Yanga nayo imekuwa na uwezo wa kufanya maamuzi kadiri mechi inavyokwenda kwamba hapa tufanye hivi, hapa tufanye hivi.
Ndio.
Uimara wa kikosi chao, kuwa na wachezaji wengi, kwa sababu kumbuka walikuja kuingia Mzize, aliingia Kisinda, aliingia Faridi Musa, aliingia Mudathiri Yahya Abbas.
Kisinda aliingia Faridi Musa, yes, Mudathiri Yahaya, ndio.
Hawa wote kwa kiasi kikubwa walikwenda kuongeza kitu katika kikosi cha Yanga.
Ndio.
Miguu mipya, lakini kwa maana fresh legs kulingana na mechi inavyokwenda. Lakini pia sio tu wameongezeka, lakini wameongeza kitu.
Ndio.
Yanga ikazidi kutawala mechi, Yanga ikawa inafanya ile msako, wanaita sako la nyani sijui kwenye michezo.
Sako la nyani.
Yes. Hata mabao yalivyofungwa unaona kabisa passes zilikuwa zinatembea. Mzize alikuwa anacheza, utafikiri sio juzi juzi tu alikuwa under 20. Anacheza kikubwa mno.
Ndio.
Kumbuka katika bao alilofunga Mudathir lile la kusawazisha 2-2.
Bao la kusawazisha. Yes, ameonyesha jitihada sana.
Migongeo ile iliyotokea pale ya kupasiana kati ya Mudathir na Mzize kabla ya bao kuja kufungwa.
Ndio.
Mudathir, amini Mzize na Faridi, Mzize na Mudathir.
Mzize.
It was excellent, nzuri sana. Kwa hiyo mwisho wa siku Dodoma Jiji walionyesha kiwango bora sana, lakini wakakutana na Yanga ilionyesha kiwango bora sana sana, na kwa sababu ya kubebwa na ubora wa mchezaji mmoja mmoja, Yanga mwisho wa siku ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, Yanga wanakuwa wako juu kuliko Dodoma Jiji kwa ujumla wake.
Ndio.
Hilo liko wazi, na ndio maana mwisho wa siku Yanga wanatimiza pointi 74, Dodoma Jiji wamebaki na pointi zao 31.
Ndio. Lakini kuna wakati mzee wa data, kabla hujamalizia hapo, shughuli ilikuwa tia maji tia maji.
Yeah. Ndio.
Kama ulimuona Aziz Ki alijibadilisha majukumu.
Ndio.
Alikuwa naye anasaidia ball boys kuokota mipira namna hii.
Ndio. Na hiyo ni ishara kwamba walikuwa wanaitaka sana mechi wamalize kabisa shughuli, kwa sababu kumbuka ukiwa mmejiandaa kabisa kwamba tunaenda kuchukua ubingwa, alafu mnajikuta mko nyuma, mnafanyaje hapo?
Ndio.
Nyinyi ndio mnakuwa watumwa kwa kukuta mpira wakati mwingine.
Yes.
Hata uwanjani mule, yani sasa inabidi mgeuze, na ndicho chokifanya, kwa sababu wasingecheza kwa namna hiyo, kwa rhythm hiyo kama hiyo ya Aziz Ki kuwa kama ball boy wakati mwingine kwenda kukuta mpira, pengine wasingepata walichokipata, kwa sababu walishakuwa nyuma 2-1.
Tulichokipata, yes.
Pressure maana yake ilikuwa inahamia kwao kwamba si lazima washinde wachukue ubingwa.
Ndio.
Mashabiki wao wamejiandaa na viongozi wao wakiangalia jukwani pale wamejiandaa kuinua makwapa na kombe kushangilia, alafu wako nyuma 2-1.
Ndio.
Tofauti kabisa na matarajio yao.
Ndio.
Mechi ikawa kinyume cha mwenendo wake, kwa sababu Yanga walikuwa wanafika zaidi kwa Dodoma Jiji, ndio maana mashuti unaona nilokutajia ni mengi zaidi, ndio maana walikuwa wanamiliki zaidi, lakini ubao wa mabao unaonyesha kwamba wako nyuma. Unafanyaje sasa? Si lazima wafanye walichokuwa wanafanya Aziz Ki. Kipindi hicho ndicho ambacho Yanga sasa wakageuza ile Dodoma Jiji kuwa wanakimbia zaidi wao, mipira 50 kwa 50 wanaipata wao. Sasa Yanga nao wakachukua jukumu hilo. Unajua katika mechi ukishakuwa wewe unakimbia zaidi, mipira nusu kwa nusu unaiwahi wewe zaidi, tayari unakaa faida fulani katika mechi.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga walichofanya hicho kuchanganya na ubora wao, wakapata walichostahili. Vinginevyo ingewapalia kweli. Maana Dodoma walikuwa wanaitaka, kumbuka nimekwambia kwenye msimamo wana pointi 31.
Ndio.
Timu ya pili kutoka mkiani Polisi ina pointi 22.
22, yes.
Wana mechi tatu Polisi, mechi tatu wakishinda 9 jumlisha 22 31.
31.
Huoni kana kwamba wazee wa kulima zabibu Dodoma wako hatarini katika kucheza playoff?
Ndio.
Kweli kwa mechi lazima waitake haswa haswa, na wamekionyesha. Mwisho wa siku kwa watazamaji wameenjoy, kwa sababu ilikuwa mechi ya upande mmoja.
Ndio.
Useme kwamba it was just a walkover kwa Yanga, yani kwamba mechi rahisi tu.
Imeleta ushindani sana.
Yes, na wakaenjoy watu.
Sawa.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke.
Shukran jazilan. Nashukuru sana.
Sawa, ni mechi kubwa kweli kweli na mechi ya ubingwa kwa Yanga Afrika. Kongole kwa wachezaji, benchi la ufundi pamoja na mashabiki na viongozi wa klabu hiyo Young Africans kwa kubeba taji hili kwa mara ya 29. Unaweza kusema hivyo, Young Africans amekuwa bingwa rasmi wa msimu huu 2022 2023. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports no blah blah. Nikukumbusha tu ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Nyuma ya kamera ni Brian James. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.